Hii timu sawa bwana, hii timu imegawanyika sawa.
Mpe mpe mpe.
Hebu hii timu imegawanyika, mnasikia? Timu imegawanyika. Sisi ni mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans, sawa. Kwa hiyo tunaangalia timu yetu jinsi inavyocheza na hamasa ambayo ipo, si kweli hii timu ina matatizo. Warudishe Manara kundini, unasikia? Warudishe Manara kundini. Manara ni mtu mkubwa sana kwenye mpira wa Tanzania, wasimfanyie filigisu filigisu hapa Manara na pamoja na uongozi wote kwa jumla pale, wasipoelewana ina maana timu yetu hamna kitu.
Huku kuna jezi mwanangu, ndio maana tukawa bora hapa.
Mimi naamini wasipomrudisha Manara, huyu Ally Kamwe wamemweka hapo, wanasema sijui wamekula dili sijui na wanasimba na nini. Wanayanga tunakubali propaganda kwamba Manara ni mzee sijui nini, kwani ushabiki, uhamasishaji wa Manara unahitaji vijana, unahitaji vijana. Manara anahitajika katika timu yetu. Manara ametoka Simba, ameijenga Simba na Simba ikawa timu imara sana. Amekuja Yanga leo anamfanyia filigisu filigisu pamoja na viongozi. Tunajua nanili huyu Karia, tunajua Karia ni mwana Simba, sawa. Wameanza filigisu wakamfungia Manara. Baada ya kumfungia Manara, Manara ametoka kwenye kifungo, anakuja kutumikia nafasi yake. Manara ameshafanya urafiki nanili huyu Karia ameshafanya urafiki na wakina Hersi Engineer. Kwa hiyo saa hizi nafikiri maelekezo yanatoka kwamba wamuue Manara katika masuala ya soka. Kwa hiyo kitu ambacho hakiwezekani, sisi wanayanga tunasema tunamhitaji Manara, na Manara ana uwezo wa kuharibu hata timu yetu, na engineer ajipange.
Kwani unafikiri Yanga leo kupoteza ni sababu ya Manara?
Yanga kupoteza ni kwamba tunaona sisi ni mashabiki, tunaona hii timu imeanza kufa mapema. Angalia mechi ambazo tumeanza sawa bwana, tumeanza kuharibu mechi kama sita, sawa. Tumekuja mpaka kufungwa na Tabora, leo tunakuja tena, unaona mwana, tunakuja tena katika mechi ya kimashindano, inaonekana hamna ushirikiano ndani ya timu. Timu imeparaganyika, na tukimsikia hata Manara, sisi watu tunaojua masuala ya mpira, tukimsikia Manara kuna tatizo kubwa pale Yanga, lakini hataki kulisema, na tayari wameshatenga. Kuna watu wengine wameshawatenga, kwa mfano wakina Manara wameshawatenga, wanasema hao wafanye kazi GSM, huku kwa Yanga wasifanye kazi. Tunajua hilo. Kwa hiyo sisi tunachosema, tunaomba Manara arudi kwenye nafasi yake ya uhamasishaji, na wana Yanga wote tutarudi tuwe kitu kimoja, lakini tofauti na hapo, Yanga imegawanyika, hamna kitu hapa, hamna kitu. Yanga imegawanyika.
Sawa baba.
Yanga imegawanyika, hamna kitu. Umenielewa?
Tunashukuru.
Ndivyo ilivyo.
Semaje?
Kwa majina naitwa Mwege Keka.
Kocha pale hatuna kocha pale.
Kocha pale bwana, kama kocha kaondoka Chiba kaja.
Kocha hamna pale.